Tangazo la ghafla la kujiuzulu kwa balozi wa Marekani kwenye Umoja wa Mataifa Nikki Haley mwishoni mwa mwaka huu limezusha masuala chungu nzima kuhusu sababu ya uamuzi wake, huku kukiwa na hisia kwamba pengine anajitayarisha ili kugombania kiti cha rais cha mwaka 2020 au 2024, jambo ambalo Haley alisema hana nia ya kufanya hivyo.
So thank you, Mr.
Asante sana Rais.
President. It's been an honor of a lifetime.
Imekuwa heshima kubwa maishani mwangu na nitaeleza bayana kwa wale wote watakaouliza kuhusu mwaka 2020.
And I will say this for all of you that are going to ask about 2020, no, I'm not running for 2020.
Ninasema hapana, sitagombea kiti cha urais kwa mwaka 2020.
I can promise you what I'll be doing is campaigning for this one. So I look
Na Rais Trump alimsifu balozi huyo na kusema amefanya kazi kubwa ya kurudisha heshima ya Marekani mbele ya Umoja wa Mataifa. Na hata hivyo, wachambuzi, wanasiasa wanasema Marekani kwa ujumla imekuwa ikiheshimiwa. Rais Trump amesema tayari ana majina ya watu watano ambao wanaweza kuchagua mmojawapo kuchukua nafasi ya Haley, na hata kumtaja binti yake Ivanka kuwa mtu anayefaa kabisa kwa kazi hiyo, lakini hawezi kumteua. Kujiuzulu kwake ghafla pia kumezusha masuala ya kwa nini imetokea wakati huu, wiki tatu kabla ya uchaguzi wa katikati ya muhula, na ikiwa kulikuwa na mvutano kati yake na Ikulu, lakini hakuna sababu iliyotolewa. Haley anasema anataka kuingia katika sekta ya binafsi hivi sasa. Na kujua mengi zaidi hivi sasa naungana na Vincent Makori, mhariri mwandamizi wa kipindi cha Africa 54. Vincent, swali kubwa linaulizwa kujiuzulu kwake ni lipi hasa?
Kwa kweli swali kubwa ni kwa nini wakati huu amechagua wakati huu kujiuzulu, wakati ambapo tunajua kwamba kuna uchaguzi ambao unategemewa mwezi Novemba, na masuala hasa swala la wanawake katika serikali ya Rais Trump ni swala kubwa sana, na vile vile mahusiano yake na wanawake na mtizamo wake hasa kuhusiana shutuma ambazo wanawake wanatoa dhidi ya wanaume. So kwa hivyo swala hilo ni muhimu sana, lakini wengi hawapati jibu, hawajapata jibu hasa kwa nini kaamua kuchagua wakati huu, na tutasubiri tupate kujua bayana ni nini.
Na labda kwa ufupi tu tueleze, unaweza ukamzungumzia vipi Nikki hadi kufikia kushika wadhifa kama huu?
Kwa kweli Nikki Haley amekuwa na kiasi fulani mchango ambao ni mchanganyiko katika Umoja wa Mataifa. Kuna wale ambao wanasema kwamba amekuwa ni nguzo ya maadili ya Marekani katika Umoja wa Mataifa, wakati ambapo serikali ya Bwana Trump inaelekea kuwa na mwelekeo wa kutaka kupuuzia sana yale maadili ya Umoja wa Mataifa na hasa uhusiano wa Marekani na Umoja wa Mataifa. Lakini kuna wale wengine ambao wanasema kwamba amekuwa mshiriki mkubwa katika kutaka kuchana chana zile taratibu za kimataifa na vile vile kuharibu taasisi za Umoja wa Mataifa. Lakini kwa upande mwingine kuna mchango kadha ambao ametoa ambao utakumbukwa kwa miaka itakayokuja, kwamba kwa mfano alichangia sana katika kuishawishi China na Russia kuridhia katika ule mchakato mzima wa kuitangazia vikwazo Korea Kaskazini. Tunajua ilikuwa ni kura ambayo ilipigwa Agosti mwezi mwaka 2017. Vile vile Nikki anasemekana alisaidia kuhifadhiwa kwa uhusiano wa tangu jadi wa Marekani na Russia. Tunajua kwamba Rais Trump ametaka kuwa na uhusiano wa kiusuhuba na Russia, lakini Nikki Haley amesaidia sana kukumbusha Marekani na Wamarekani kwamba Russia sio rafiki hasa wa Marekani, wana uhasama wa kiasi fulani,
Na pengine labda anaweza akawa ni mmoja wa viongozi wengine ambao wameondoka katika utawala wa Trump. Hii sijui inaweza ikawa ina maana gani?
hasa hasa ikiwa kwamba ni kiongozi mwanamke tena alikuwa wa nyadhifa ya juu sana katika serikali hii. Ni kitu ambacho kimewashtua wengi sana, kwa sababu walitegemea kwamba kuwepo kwake kunatoa ile picha nzuri kwamba nao hasa wanawake katika wadhifa kama ule, na wakati huu ni wakati ambapo alihitaji sana kuwa na sura kama hiyo, kwamba ni serikali inayowakilisha sana watu wa tabaka mbalimbali na hasa vile vile wanawake, ikiwa na historia fulani kuhusu uhusiano wake na wanawake, na serikali yake inaangaziwa sana kuona kwamba inaendelea kudumisha wanawake katika nyadhifa za juu.
Na pia rais ameshasema kwamba tayari ana majina kama matano ambao wanaweza kuziba nafasi hii ya Nikki.
Je, uteuzi huu huwa unafanywa vipi?
Anachofanya ni kwamba rais anamteua mtu na yule mtu jina lake linawasilishwa katika baraza la Senate. Senate inamweka katika ule mchakato mzima wa uthibitisho. Basi atahojiwa yule mtu, na baada ya kipindi fulani maseneta watapiga kura, wataamua iwapo huyo mtu atapata wadhifa huo au vipi. Kwa hivyo bado sio kitu ambacho kinafanyika upesi hivyo. Kuna mchakato mkubwa sana ambao unahusika katika baraza la Senate ndio mtu aweze kuchaguliwa katika wadhifa kama huo.
Asante sana Vincent Makori, na kushukuru kwa nasi katika studio hivi leo. Bila shaka tutakualika tena wakati mwingine.